Sikumbuki vizuri story, lakini sikumbuki vizuri, lakini niliisoma mahali. So Mungu amekupa huu mji. So wakati Mungu anatoa unabii baada ya mkutano kuisha, sasa wanamalizia waende kabisa. Unabii unatolea, Mungu amekupa. For example, Mungu amekupa Kenya hii yote. Sasa mtumishi anashindwa kuelewa kivipi. So katika hali hiyo akapokea maongozi. So ilichukua kitu kama miaka 5 akarudi tena kufanya mkutano. Sasa inaonyesha kwamba aliporudi kufanya mkutano watu walikuja kama wote. Watu walikuja kama wote. Glory to God. So alikuwa anasema kwamba mwelezaji alikuwa anasema kwamba Mungu alisema kwamba anaenda kufanya muujiza. So si mkutano wa kwenda kutafuta watu. Ni Mungu mwenyewe anaenda kufanya muujiza kwa sababu amesema nimekupa nchi hii. Hallelujah. So Mungu akasababisha mwenyewe watu wakafurika kiwanja mzima, kufurika mpaka na nje. Watu wote wakakuja. Na naelewa vile watu hawapendi injili, wanakaa nje ya injili, lakini yani watu walikuja. So Mungu alisababisha nini? Sema muujiza. So Mungu anaweza akafanya muujiza. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sema maisha yangu yenyewe ni muujiza. So natarajia kuona miujiza katika maisha yangu. Glory to God. So hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana katika muktadha huo, si ndio? Sio wa kunyonga watu tafadhali. So tuelewane kwenye muktadha. Wale ambao mnapenda muktadha na mnatembea kwenye muktadha pia. So nafikiri nyinyi mmenielewa zaidi ya wengine. Glory to God. Hii mmenielewa kweli. Sasa tumefundishwa na Robert hapa kuna muktadha, unaona? Haya, sikiza sasa. Kunaweza kukakuweko na maongozi mahususi. Specific direction. Kunaweza kukawa, yani kuna ama niseme kwamba kunaweza kuwepo. Kuna wakati mtu anapokea maongozi mahususi. Maongozi mahususi inamaanisha specific direction. Hiyo inakuwa specific kwa mtu. Ni mtu individual. Unapewa wewe peke yako. Kumbuka kwenye Biblia, maongozi tunayoona kwenye Biblia ni ya jumla. Tuko pamoja? Ni ya jumla. Ombeni bila kukoma. Hazungumzii mtu mmoja. Msiaje kukusanyika si mtu mmoja. Kulitafakari neno la Mungu, kufanya uinjilisti si mtu mmoja, ni wote. Haleluya. Lakini kutokana inward witness unaweza ukapokea maongozi mahususi. Glory to God. Specific direction. Ama unaweza ukayaita maelekezo maalum. Unaweza ukayaita, unaweza ukapokea maelekezo maalum yanayosukuma utendaji maalum kwa wakati. Andika vizuri, naona ni karefu kidogo. Andika vizuri, katakaa vizuri. Nasema kwamba unaweza ukapata maelekezo maalum yanayosukuma utendaji maalum. Maelekezo maalum yanayosukuma utendaji maalum kwa wakati maalum. Si kila wakati, kwa wakati maalum. Unaweza ukapata maelekezo maalum yanayosukuma utendaji maalum kwa wakati maalum kutoka ndani ya roho wako. Kutoka ndani ya roho wako. Unaweza ukapata maelekezo maalum yanayosukuma utendaji maalum kwa wakati maalum kutoka ndani ya roho wako kwa wakati maalum. Narudia. Unaweza ukapata maelekezo maalum yanayosukuma utendaji maalum kwa wakati maalum kutoka ndani ya roho wako kwa wakati maalum ambao hayapingani na neno, hayapingani na yale tuliyosema kule nyuma kwenye maandiko. Unaweza ukapata maelekezo maalum yanayosukuma utendaji maalum kwa wakati maalum kutoka ndani ya roho wako kwa wakati maalum ambao Hayapingani na yale ambayo tumeyasema kule nyuma, kuomba bila kukoma, sijui nini. Yaani haya maelekezo kutokea ndani, maelekezo specific direction, haitakuja ikuambia usiombe. Haitakuja ikuambia sasa wewe peke yako ndio utaenda kuoa, ati maelekezo maalum Matthew amepata. Sema hii ni maalum, Mungu ananiambia niende kumuoa fulani yule ambaye hajaamini, Mungu ndiye ameniambia. Alafu ana quote. So hata kwa Biblia wako wale waliambiwa, manabii waliambiwa enda aoe yule kahaba, enda aoe kahaba. So mimi pia Mungu amenishukia katika kiwango hicho. Alafu unakuja unaongeza kwamba hata Musa alikataza watu wasioe kwa mataifa, yani wasioe kwa watu ambao ni wengine ambao si Waisraeli, lakini yeye alioa. So pastor hapa, by the way, tuwe waangalifu wachungaji mlioko hapa. Utakutana na challenge kama hizi. Mtu atakuja atanukuu maandiko akwambia hata kwa Biblia iko ndugu. Maana nimeona manabii wako kabisa wanatabiri, lakini wanatabiri wakati wanatabiri atakwambia huyu si mke wako, lakini mke wako ni mtu fulani. So akisema mke wako ni mtu fulani, lakini mwenye anakuelekeza kumbuka kabisa kabisa hajaokoka. Wewe umeokoka uko kanisani unaambiwa ndugu, mtu wa kwanza akieleza direct huyo mtu anakuambia amekaa hivi, amekaa hivi, amekaa hivi, ni mfupi, anakaa hivi. Mlevi. Hapana. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So maelekezo haya maalum hayapingani na neno la Mungu lililoandikwa kwa ufupi. Haleluya. Mfano neno la Mungu linasema uoe ama uoleke na muamini. Swali, je, utaoa waamini wote? Neno la Mungu linasema kama unataka kuoa ama kuoleka, uoe mtu ndani ya Mungu, ndani ya Bwana, si ndio? Uoe katika Bwana maana ni yule ambaye ni believer, muamini. Lakini nimekuambia uoe waamini wote. Yes. Nataka mnielewe vizuri. Nimekwambia sasa uoe wote. Maana pia mtu anaweza kuja akasema si neno linasema tuoe katika Bwana. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, alafu unajumuisha unasema hata Solomon, hata Ibrahimu, hata Yakobo. Unajua Yakobo naye alikuwa na wanne, si ndio? Wake wawili na mamaids wawili, si ndio? Si ni kweli jameni? Yeah. Sasa utakuja ati neno linasema. Bwana Yesu asifiwe. Si neno linasema hivyo. Glory to God. Hiyo ilikuwa ni msukumo wao wenyewe. Glory to God. Hisia na misukumo zao. So tumesema neno linasema uoe katika Bwana mfano. Lakini alijasema uoe kila mtu katika Bwana. Swali, je, kunaweza kuwa na maelekezo maalum katika kuoa? Sema yes. Kunaweza kukawa na specific direction ni nani umuoe kanisani. Nielewe vizuri. Nasema uoe katika Kristo, uoe katika Bwana, lakini alijasema uoe watu wote kanisani. Uoe watu wote ambao wameokoka, no. Unaweza kukawa na maongozi maalum, maelekezo, specific direction. Ni nani utamuoa. Glory to God. So for example kama Matthew, kama Mungu anakuaminia kazi kubwa mbele na anajua kabisa amekustudy, Mungu anastadi mtu mwanzo mpaka mwisho. Na akajua Matthew ni mzuri kabisa, lakini kila kitakuja kumpika 10-0 ni mahali pa kuoa. Maana Mungu anaona hapo. Maana ameshaona mpaka yule ambaye utakutana naye na umtamani umuoe. Mungu akiangalia anajua hapo nil kabisa. Huyo ndiye atafanya huduma yako kuisha. Sasa utaiendelea ukiwa naye. Sasa Mungu atamsaidiaje Matthew? Mtu ainue mkono. Atamsaidiaje?
Napewa maongozi maalum.
So tumpigie makofi. Specific direction. Hallelujah. Glory to God. So inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeshaoa, umeshaoa tafadhali. Sasa wewe ondoka hapo.
Hiyo ni yangu.
Kama uko kwenye ndoa tafadhali wewe ondoka pale ama kabisa. Usingojee maongozi maalum itatokea. Ila na sema maneno hapa ni mzuri.
Hiyo ni yangu.
Kama ulishaangukia mkono fulani basi tulia tu. Mimi siko hapa kutoa mtu kwenye nyumba yake nimwambie kuna mwingine. Swala ambao mjafanya hivyo hicho kitu basi Kaa sawa sawa, unaweza ukakutana na bahati yako ukapokea specific direction nini cha kufanya. Haleluya. Ai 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 ai, maajabu haya. Ni nzuri kweli. So unaweza ukapata maongozi maalum katika eneo la kuoa. Yes.
Hata unaweza pata muamini na Mungu akwambie usimuoe.
Yeah. Umekimbia. Wewe umekimbia mbele, tulia tu tuendelee pole pole.
Naruka kwa net.
Hebu tumpigie makofi. Yeye ameshakimbia mbio, maana tutakundua kwenye somo hili Roho wa Mungu anaweza sema yes or no. Roho wako pia usau mpya anaweza akasema yes or no kwa habari ambayo inakinzana neno la Mungu. Haleluya. So uko sawa, nafurahia. Umekimbia mbele vizuri. So mtu anaweza akapata msukumo wa ndani au ushahidi wa ndani nini cha kufanya katika eneo la kuoa. Tunapojifunza somo la ushahidi wa ndani, wacha nitaomba kwamba tutatumia neno ushahidi wa ndani au msukumo wa ndani. So mtaniruhusu kutumia, wakati mwingine utasema msukumo wa ndani. Nikisema msukumo wa ndani inamaanisha ushahidi wa ndani, ni kitu kile kile. So mtu anaweza akapata ushahidi wa ndani ama msukumo wa ndani kuhusiana na eneo la kuoa. Wakati mwingine unaweza ukakutana na muamini lakini ndani ukasikia chukua time kwa hili. Maji, napenda kutumia maji kama mfano. Bali maji furahia. Hii mifano itakusaidia sana.
Amen.
Leo kuna kitu maji walifundisha hapa. Alisema kuna first responder, respondent ama ilikuwaje? Wakisema simama, bali najaribu at least. Msionange nikikaa hapa, mimi ni mtu wa kutii pia nikifundishwa. Mimi si mkaidi. Tusimame, najaribu hata nasimama wa kwanza. Tupige makofi na kuwa kwanza at least. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuwa kwanza. Amen. Yeah. Wanasema tusimame. Mmoja amesimama kati ya watu wote, wengine bado watu wamekaa wanangojea tena arudie mara ya pili. Unarudia mara ya tatu, mara ya nne, sasa ndio wote watu wote wanasimama. No, unakuwa mtu wa kwanza kurespond. Hallelujah. Glory to God. So tumesema wakati mwingine unaweza kukutana na muamini lakini ndani ukasikia kwamba, yani for example Matthew amekutana na mdada, anataka kuoa na amekutana na mdada ambaye ameokoka. Either hata ako kanisani tu. Lakini katika hiyo hali ukasikia sasa hapa tafadhali si neno. Kumbuka tunajifunza ushahidi wa ndani. So akasikia kutokea, ndawafundisha mtu anasikiaje pia. Kutokea ndani utasikiaje? So akasikia ndani kwamba chukua muda kwa hili. So inamaanisha asiendelee na maamuzi ambayo alikuwa amefanya nini? Amepanga, licha kuwa amemuona mdada wapi ambaye ameokoka. Haleluya. Kaambiwa chukua muda katika hili. Huo pia ni uongozi wa Roho ambao unafanya kazi ndani yetu. Ni maongozi bado ya Roho kukuambia kwamba chukua muda kwa hili. Dada ameona mkaka kanisani na amempenda. Anataka kumapproach. Lakini anasikia ndani yake no, chukua muda kwanza. Chukua muda kwanza. Glory to God. Sasa sikia. Sikia sasa. So kila kitakuwa kimemwambia Matthew chukua muda kwanza ni maongozi ya Roho, lakini sio hisia zake. Haleluya. Si kila kitu ni hisia. Kuna vingine ni inward witness, ni sauti ya Mungu kutoka ndani. Inakwambia chukua muda kwa hili. So si kila kitu utakuwa unachukulia hizi ni hisia zangu tu. No. Kwanza eneo la kuoa ndio kuna tonda suku. Hapo ndio kuna eneo nyeti. Unaona dada kabisa, unaona ni mtulivu, hana maneno, ni mnyenyekevu kweli.
Wanasema huyu mpaka nimuoe huyu. Dada ameona mkaka kanisani, anasema huyu simwachilii. Roho ni kama ni sawa wakati unachumbiana, mamako babako akwambia wewe stop kwanza. Utaua mama bwana, utaua mtu. Sema hapa nimechemka, nimeona mimi bwana. Mimi kwani sina macho wewe? Kwanza huyu ni mpole. Ukikuja kwangu uniambia nimeona mdada mpole, mnyenyekevu. Hiyo yote ni convince. Haleluya. Mpaka nikisikia hata mimi nasikiaje ndani. Sasa licha kuwa Roho anaweza kuambia ndio wewe mwenyewe amekutekenya hisia, damu imesimama, lakini Roho anakuambiaje? Chukua muda kwa hili. Hiyo ni sauti ya Mungu kutoka ndani yako. Lakini ingawaje, ama niseme ingawaje, yale maongozi yanaweza yakakusa hisia zako, yanaweza yakakusa your emotions. Yale maongozi inaweza ika affect, inaweza ikaathiri hisia zako. So sauti ya ndani inaweza ikaathiri your emotions, inaweza ikakusa emotions zako ama hisia zako. Na utaanzaje? Utaanza hivi: nifanye au nisifanye? Kumbuka sauti ya ndani inakwambia chukua muda kwa hili. Ukitaka kujua imetekenya hisia zako, utaanza maswali. Ndio umesikia sauti ya ndani, lakini unaanza kujiuliza, ni approach ama nisimu approach? Sisi tuendelee tu na vile nilikuwa nimepanga ama nistopishe kwanza? Haleluya. Ina affect hisia zako. Naanza kuwaza tofauti. Glory to God. Je, maongozi yako kwa maandiko kuhusiana na eneo la kuoa, si ndio? Si yako bado. So kama umesikia inward witness, chukua muda kwa hili. Je, neno linakwambia hata kama unaoa katika Bwana, uoe kila mtu. Uoe katika Bwana pia si kila mtu. Maana kuna watu wengine si wa kuoa lakini wako kanisani bado. I'm sorry. Watu wote ni wa kuoleka na kuoa. Haleluya. Lakini sasa itategemea wewe mkao wako. Maana kuna watu wako wafifu kanisani, ndugu mfifu kanisani, akipata dada wanafanana na yeye pia wanaweza anguka naye, si ndio?
Hata hicho nilikuwa nataka kusema kwa sawa katika muktadha. Sio kila mtu unaweza oa kwa sababu ameokoka ama kwa sababu
Si kila mtu unaweza oa tu.
kwa sababu ako kanisani.
Si kila mtu unaweza oa tu kwa sababu amefanya nini? Ameokoka. Jiangalie your class pia. Yaani wewe na Mungu, your class wewe na Mungu. Maana kiwango changu na Mungu, wewe niende nitafute mdada ambaye naye na yeye na mambo yeye na Mungu nakwambia ni wa 50-50. Obvious tukishaingia kwenye ndoa na mimi napenda mambo ya Mungu, si tutasumbuana. Naomba muda mrefu ananiambia na kuomba omba kila saa. Na sasa imagine hata anaendanga kanisani. Nimemkuta kanisani. Sasa anaanza kunipimia hewa. Unaomba sana muda mrefu. Kwa nini? Wewe unaomba hata vitu havibadiliki kila saa unaomba, unaniambia unaomba vitu gani? Enda fanya kazi ulete chakula hapa. Sasa anataka siku zote wewe uwe umetokana kuleta hela. Hataki uwe na muda wa kuomba pia. Haleluya. Anakupima. Anakuzuia kufanya kila ambacho unafaa ufanye. Glory to God. Hallelujah. Watu wengi hufikiri hivi, inward witness ni kubwa kuliko maandiko matakatifu. Narudia. Na Kenya nasema you will bear with me. Manabii wengi wanaona ushahidi wa ndani ni zaidi ya nini? Maana kuna mambo mtu atatabiri kwa mtu ukute iko nje ya neno lililoandikwa, si ni kweli? So manabii wengi utakuta hata ajui neno clear, hana ufunuo vizuri, hana maarifa ya kutosha kuhusu, lakini si ni nabii anatabiri vitu vinatendeka, lakini anapochambua neno mpaka unajiuliza.
So wanataka pia watumie inward witness, watumie kuona vile wanaona rohoni, watumie ile kipawa cha unabii pia waingishe kwenye neno, watumie kipawa kufasiri neno. Inawezekana? Mimi nimeona by the kama mkutani na manabii mmewasikilizi, basi bado una kazi ya kufanya. Mimi nakwambia by experience, wako na wajua. Anaenda kwa kitabu cha Genesis, anaona mti wa uzima, anaingisha unabii ndani. Anataka atumie roho kufasiri kipawa cha unabii cha kuona. Aanza kufasiri. Aanza kufasiri neno la Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani. So wengi wanaona namba 2. Tumesema mambo watoto wako nje, nisema watoto wasikae nje, si kwa nini wanazunguka nje. Tulisema huyo alu akuja hapa mara moja. Tulisema kwamba njia mojawapo ambayo Mungu anatumia kuongea na watu ni maandiko matakatifu. Cha pili, ushahidi wa ndani. So watu wengi wanafikiria ushahidi wa ndani is a major kuliko neno la Mungu. Nina sababu nasema hivyo. Wengi wasipoona msukumo wa ndani hawaoni kama wamesikia sauti ya Mungu. Yaani kuna mtu asipopata msukumo wa kutokea ndani, hapa anasema hapana, sijasikia Mungu bado. Yaani kama limebakia ni neno peke yake. Ati neno linasema ombeni bila kukoma. Pastor amehubiri kweli kweli kanisani, lakini mimi nangojea msukumo wa ndani. So asipopokea msukumo wa ndani hatafanya, hatatii kile ambacho neno lilisema. Hatatii kile ambacho neno limesema. So wengi wasipopata msukumo wa ndani hawaoni kwamba wamesikia sauti ya Mungu. So hii ya pili ambayo ni ushahidi wa ndani ama msukumo wa ndani, lazima uipime kwa neno la Mungu. Unapopata msukumo wa ndani, unapopata ushahidi wa ndani, nikitaka kujua hii ni sauti ya Mungu, nitategemea neno lake. Glory to God. Somo la leo likikupita wewe umepitwa na kitu kikubwa sana. Yaani umepitwa na utajiri. Nasema hivi, ushahidi wa ndani, sauti ya ndani, msukumo wa ndani. Nikitaka kujua, nikitaka kupima, je, hii ni sauti ya Mungu? Nategemea nini jameni? Neno la Mungu lililoandikwa. Maana nimesema ushahidi wa ndani, Roho Mtakatifu hawezi akakinzana ama akapinga neno lililoandikwa. Glory to God. So neno lililoandikwa is a major, ndio msingi wa kusikia sauti ya Mungu. Natumia neno la Mungu kupima kama hiki kitu ni cha kweli, kimetoka kwa Mungu ama hakijatoka kwa Mungu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So hivyo ndio inafaa ikue. Tutaona baadaye zaidi, maana somo bado ni refu. Tutaona baadaye, nitakuwa nafundisha huko mbeleni. Nitakuwa nafundisha namna ya kupima. Namna ya kupima ndio ujue kama unafuata maongozi ya Roho ama hapana. Mbeleni. Haleluya. Nitakuwa nafundisha namna ya kupima. Nimesikia inward witness. Nimepokea msukumo wa ndani. Nitakuwa na wafundisha napimaje nijue huyu ni roho ama si roho. Maana pia shetani ni roho, si ndio? Hata yeye anapenyeza sauti yake, anapenyeza mawazo. Unajua shetani hakai ndani ya believer, lakini ana influence mawazo yao. Glory to God. Naweza kukupa msukumo wa kitu ambacho